Na wazee wa msitu wa Kaya Tiwi na wenyeji wa eneo hilo wameanzisha zoezi la upanzi wa miti ya kiasili kwenye msitu huo ili kurejesha hadhi yake ya zamani. Wazee hao wamepanda zaidi ya miti 2,500 kwenye awamu ya kwanza kwenye msitu huo ulioharibiwa na ukataji miti kiholela na watu wanaodaiwa kuwa na nia ya kunyakuwa ardhi hiyo. Wanasema watapanda zaidi ya miti 10,000 wakilenga kurejelea shughuli zao za kitamaduni kama hapo awali. Aidha, wameisisitiza serikali kuendelea kukabiliana na wanyakuzi wa ardhi za umma na misitu ya Kaya.
Miti kukatwa kwa hii miti ilituathiri pia katika hali ya kimazingira, ikatuletea mvua pia zikawa zinaleta shida shida kwa sababu ya ukataji wa miti katika hii kiholela, na si wenyeji waliokata miti bali ni land grabbers. Kwa hivyo hii ni rasilimali yetu na ni mali yetu, na leo hii tunaiuisha kwa kuipanda miti ili kuungana na jamii ya walimwengu na Kenya kwa jumla, wale ambao ni wenye kupenda mazingira.
Sisi tumekuja kupanda miti kuboresha hii msitu wetu, manake miti mingi ilikatwa na wala waizi wa ninino wa mashamba. Kwa hivyo leo tumekuja dumisha miti mingine iwe, ili chaka letu litakuwa chaka ambalo ni zuri na ambalo litapendeza.
Na hapa kulikuwa na mazingara, tukiwa na shida, maradhi ya aina yoyote, tunakuja hapa kitamaduni tunazungumza. Lakini leo hii hapaingiliki, watu wamepiga ukuta na tunashangaa ni kina nani.
Kwa hivyo kwa sasa tunasema kwamba sisi tuko hapa, tutaendelea kupanda miti na hatutasimama mpaka tuhakikishe msitu wetu umerudi, kwa sababu vingi tumekosa kwa sababu ya kuwa msitu wetu haupo. Mvua zinakuja alafu zinapita.